Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta huyu hapa, si mwingine bali ni comedian ambaye anafahamika kwa jina la Leonardo. E bwana Leonardo bwana, kitu ambacho kimemkuta ni huzuni, tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba tayari Leonardo alikuwa ni mmoja kati ya maperformer ambao walipata nafasi ya kwenda kuperform katika shughuli ya Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia siku ya wananchi pale jana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
There is nothing there. Feel adventurous.
Leonardo alienda kuperform pale kama comedian, kama tunavyofahamu kwamba yeye ni mmoja kati ya macomedian maarufu kabisa hapa Tanzania.
The night away. Now we are
Kwa hiyo Leonardo alipata nafasi ya kwenda kuchekesha watu ambao ni wananchi ambao walikuwa wamejitokeza katika siku ile, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Lakini kwa jinsi ambavyo ubunifu alioutumia Leonardo, alipanda pale jukwaani kama kwenda kuwatania hivi watu wa Simba, maana alibeba, alikuwa yeye yuko na jamaa mwingine ambaye huyo jamaa akapiga makeup kama Simba usoni, and then alikuwa amevaa shera na lile shera lilikuwa lina maneno ambayo yameandikwa, ambayo yale maneno ukiyasoma kwa haraka haraka yanafanana kabisa na makampuni ambayo yanaidhamini klabu ya Simba, ambayo makampuni hayo yamewekwa nembo zao katika jezi za Simba, ndo hizo hizo zilizokuja kuandikwa katika hili shera, lakini kiutani zaidi.
Focus on that. Maybe together.
So Leonardo wakati anachekesha watu bwana pale uwanja wa Taifa, akawa anawatupia vijembe vingi sana watu wa Simba, na inaonyesha wazi kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewakera mno watu wa Simba. Lakini kwa upande wa Leonardo, yeye show yake ilikuwa nzuri na yeye mwenyewe pia ameona iko hivyo, na ndio maana hata katika ukurasa wake wa Instagram aliposti mara tu baada ya show
Night away. Now we are one.
akaandika kwamba bwana, "One small step for a comedian on a giant leap of Tanzanian comedy." Leonardo ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hii ni step nyingine kabisa ya imani kwa comedy ya Tanzania kwenda katika uwanja mkubwa zaidi, yani kama kwenda katika utawala mwingine mkubwa zaidi wa comedy. Performing in National Stadium mbele ya watu zaidi ya 60,000 ni hatua kubwa sana. Leonardo amejipongeza mwenyewe kwa show ambayo ameifanya, na tunafahamu kwamba show ile alikuwa na perform mbele ya watu zaidi ya 60,000. Tunajua kwamba ule uwanja wa Taifa pale ukijaa ni watu 60,000 wanakuaga wako pale, na of course siku ile ya jana ilikuwa ni full house, yani wazungu wanasema kwamba sold out show. Kwa hiyo Leonardo aliperform comedian, huyu ni comedian wa kwanza kabisa kuperform mbele ya watu 60 katika uwanja wa Taifa, na yeye mwenyewe pia Leonardo bwana amejipongeza kwa show hiyo ambayo yeye ameifanya. Lakini huko mitandaoni bwana, maoni ya watu yamekuwa tofauti tofauti. Kuna watu hawakupendezwa na hiyo issue, wakasema wazi kabisa kwamba mambo ya mpira, kwa mfano kama kuna bidada anaitwa Agi Baby ameposti katika Insta story yake akiwa anadai kwamba mambo ya mpira kuhusisha makomedia ni vitu ambavyo wala haviendani, show haikuwa nzuri, imemboa. Kwa upande wa Agi Baby anadai kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, lakini maamuzi ya kumpandisha Leonardo kuchekesha watu pale uwanjani haikuwa wazo zuri.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Hiyo ni kwa mujibu wa Leonardo. Sorry, huo ni kwa mujibu wa Agi Baby kwa kile ambacho Leonardo amekifanya.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of my
Lakini ukiachana na hiyo issue, jambo lingine ambalo limemake headline bwana huko mtandaoni ni kwamba baada ya Leonardo kufanya hicho alichokifanya, tumeona kwamba kuna watu wengi kumbe wamekerwa na kile alichokifanya. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba ni mashabiki wa Simba tu au mpaka watu wa Yanga nao pia hawakupendezwa na ile show ya Leonardo. Lakini tunachoweza kusema kwa sasa hivi huenda ni kwamba mashabiki wa Simba wamekerwa na show hiyo na imepelekea moja kwa moja wamunfollow Leonardo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa na followers takriban 1,400,000, lakini mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni milioni moja, wamepungua watu takriban laki, na sasa hivi ana followers 1,300,000, yani 1.3 M, which means kwamba watu kadhaa wamemunfollow Leonardo mara tu baada ya ile show ambayo ameifanya pale uwanja wa Taifa siku ya Yanga Day, akiwa amewaponda watu wa Simba, amewakashifu au kuwaletea fedhea hivi kwa namna moja au nyingine.
Sunshine. Now we are halfway there.
Sasa kutokana na tukio hilo bwana, tumeona comment mbalimbali zimejitokeza na hapa bwana kuna peji mbalimbali pia zimekuja kuweka maoni au zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana, he jamani, wana Simba, hii ni kazi tu, impact imeanza kuonekana, watu wamemunfollow mchekeshaji LEONADO.
When I'm with you, that's how I do.
Ikiwa inaonyesha kwamba wazi watu wa Simba bwana hawajapenda kabisa kitu ambacho LEONADO amekifanya, wamemunfollow haraka haraka, takriban watu laki ndani ya siku moja walikuwa tayari wamesha munfollow, ambao inaonekana wazi kabisa hawa ni mashabiki wa Simba, wamekerwa na kile ambacho LEONADO amekifanya bila kujali kwamba bwana ile kijana alikuwa yuko kazini. Ukiachana na peji hiyo, kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wana Simba wamekuwa serious kweli kweli na jambo la kumunfollow mchekeshaji pendwa kabisa LEONADO. Safari ya sanaa ina changamoto sana, usifungamane na upande wowote ile, maana ni kwamba watu wanaweza wakakutoka wakakukataa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kitendo cha LEONADO kujitambulisha kwamba yeye ni shabiki wa Yanga na kuiponda vibaya mno Simba siku ile, mashabiki wa Simba wamemunfollow.
Yeah, I'm curious.
Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, baada ya show yake siku ya jana mpaka leo hii ni kwamba LEONADO amepoteza followers takriban 100,000, na inasemekana kuwa LEONADO aliwakejeli wana Simba, hivyo basi wameenda kumunfollow. Je, wamekosea au wako sahihi? Hilo ni swali ambalo wadau wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni au vibana. Sasa nataka tusome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema bwana, sasa wana Yanga tunaenda kumuongezea followers 300,000 kama wao 100,000 tu wamemunfollow.
We got a long ride.
Kuna shabiki hapa wa Simba amekuja amecomment amesema kwamba bwana, tuko sahihi kabisa na yeyote yule atakayeikejeli Simba ni mwendo wa kumunfollow tu.
Of myself. Running forever.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli nilikuwa ninatambua kabisa hiki ndio kitakachomkuta, lazima watu wa munfollow na bado watu wengine nao pia watafuata, wataanza kumunfollow.
We are gonna run the night away.
Kuna shabiki hapa wa Yanga amekuja amecomment amesema kwamba bwana, hilo nadhani limewakolea, wamepigwa kichwani na kijana mdogo namna hii, wameamua wa munfollow. Kwa hiyo waache watulie, dawa inawaingia, na kama bado wanahema tunapiga tena kichwani. Hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.